Kuna watu wanaweza kuuchukulia yani lightly, lakini kama ulikuwa makini sana ukatafakari kiundani, ni ujumbe ule ambao uko na message ambayo ni mzuri sana. Nataka mtu anipate vizuri ninaposoma jambo kabla tuombe. Msingi katika maisha ya mwanadamu yeyote, uwe umeokoka ama uwe haujaokoka, ni jambo ambalo ni la kutilia mkazo katika maisha ya mwanadamu, especially ile generation ambayo tunalea saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha kwamba kuwa makini sana maisha yale ambayo unayoishi na maisha yale ambayo ulilelewa. Kuombea sana hayo maisha ya watu wawili waliokulea na wewe yule ambayo saa hii unajilea mwenyewe, kwa sababu ina determine mahali pakubwa sana. Praise the living God. Siku moja nikawa nasema kwamba mimi I wish ningekuwa nimezaliwa mtoto wa kike, sijui kama ningeoleka. Bwana Yesu asifiwe. Mbona niseme hivyo ama nifikirie hivyo? Kwa sababu vijana wa siku hizi wako na michezo mingi sana, michezo mingi sana. Hata wanachukulia tu mambo kilaiti ati oh, unajua mambo unaanzianga popote. Sasa unaanza kuweza maisha ya mtu mwingine na unajua kama wewe msingi ule ambao unajenga ni msingi mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushaona tajiri ameoleka na maskini, watoto wale ambao wamezaliwa tu kwa generali, kwa ile familia ya matajiri. Kwa nini? Ushawahi jiuliza kama why? Mbona matajiri wanaoananga na matajiri wenzao? Kwa sababu ya hiki kitu ambacho tunasema hapa kwamba ni msingi, foundation. Ule msingi ambao wale watoto walilelewa na wakaishi. Wewe kama hauna huo msingi hauwezi kutaka kuona kama oh, huyo mtoto ni mwefu, wazazi wako walimwezi. Si ya kwamba wazazi wako walimwezi. Msingi wenyewe uko nao ndio uko tofauti na msingi wenyewe yeye ako nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kuweka msingi wako siku ya leo. Tuanze kufundisha watoto wetu wakuwe na misingi zile ambazo ni bora. Tuanze kuwalea katika hao maadili ambayo ni bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama ni kijana unataka kutafuta mtoto mwenyewe kuoa, hakikisha kwamba pia uanze kuweka msingi. Hiyo mambo kwamba watu wanaanzianga popote, wachana na huo upumbavu. Hiyo injili sijui mlitoa wapi. Jipange, hakuna kitu ambacho kinakukimbiza kwamba lazima utafute mtoto mwenyewe mwanzo kutesekea ati mnalala chini kwa gunia ati watu wanaanzianga popote. That is nonsense. Na kuambia kama niko madhabahu kwamba that is nonsense. Hakuna kitu ambacho kinakufukuza ama kinakukimbiza. Enda nunua kitanda, nunua mattress, tafuta nyumba, tafuta kazi, fanya biashara, anza kustabilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna kitanda, hauna mattress na unaleta jukumu lingine kwa nyumba. Sasa unanunua mattress mwaka gani? Ama mnafikanga kama kuoa ati sasa ni kupunguza majukumu, ni kuongeza majukumu. Usikuogope kuambia hivyo, ni kuogopa responsibility. Chenye ulishinda kufanya kama haujaoa, ndugu yangu, dada yangu, itakugharimu miaka na miaka kukifanya, sasa hiyo utakuwa umeoa. I'm not afraid to tell you that. Jipange, fanya fanya miradi 1 2 3. Msichana pia penye huko pia wewe weka values zako, weka uthabiti ndani mwako, sio kwamba eti mimi najua hata kama msichana anaenda kuoleka. Sasa huo ndio msingi ambao uko tu ndani yako, kama mimi nikishafikisha umri wa kuoleka naenda kuoleka. Hauna value yoyote, hauna masomo, hauna chochote, wewe uko tu umeenda tu kuoleka. Ndio sababu wanafika huko kijana anamwangalia, anaona from A to Z, anaona kama hiki ambacho nileta hapa ni mzigo, kwa sababu hakuna value yoyote ambayo umeleta. Inatokana kwa ule msingi ambao ulifanya nini, ulilelewa. Mateso inaanza kuingia, unaanza kupiga mateke left and right, in and out, kila siku kama kitambara mbovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama utakuwa umeweka value kwa maisha yako, misingi za kwenu wamekuweka misingi mizuri ya kwamba wewe ni kiumbe ambacho ni cha dhamana, umesoma pia uko na umuhimu ndani yako.
Unaingiaka pale kama wewe pia uko independent ya kwamba pia mnajua kwamba kuna kuoleka na kuna values ambazo pia mimi niko nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaanza kuishi maisha mengine standard. Mnaanza kuzaa watoto wale ambao wako level fulani. Sijui kama tunaelewana. Huo ndio msingi ambao pastor alikuwa anazungumzia hapa. Sio ile kuichukulia tu light ya kwamba mahubiri ishe twende nyumbani. Si mahubiri ishe twende nyumbani. Tunataka kuhubiri mahubiri yale ambayo inaleta tofauti kwa maisha ya watu ambao tunaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi nikiingia kwa nyumba kuna naonanga kwamba huyu mtu ako na misingi gani ama anaelekea wapi. Wewe uko na vikombe 20 ama 30 ni yote ni plastic. Ni kama ni church hapo. Sasa hiyo ni msingi gani? Ati nimejipanga.